Yes, ndugu mpendwa, habari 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 ya asubuhi, mumelamka namna gani? Mumekuwaje mahali pote mnapokuwa? Mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, kama vile ninavyowaambia I love you. Oh, kabisa ni vizuri sana tena sana kabisa, wewe ambao umekuwa pamoja nami katika asubuhi hii ya leo. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ya neema, asubuhi yenye kuwa kabisa na nguvu tele kabisa kwetu sisi ambao tuko wazima, lakini ni asubuhi ya boga na shida na mambo mengi katika muji wa Uvira, kuanzia Kamanyola kufika mpaka Fizi huko kabisa ni boga kabisa. Wengi wanasema oh, Makanika, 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 Makanika na kuwa Makanika. Nataka tu nikwambie kama Makanika Rukundo hayupo tena duniani, amekufa ghafla kabisa. Amepata kenye alitafuta ndani ya udongo wa Kongo. Hmm? Yeye alisema ya kwamba atapigana mpaka apiganie mwisho kabisa. Sasa Makanika drone ilimdromola, drone ilimsampola kabisa, ilimsampolea kwake. Alikuwa katika mazungumzo na majeshi wake, drone zikamsompola kabisa, zilimsampola kabisa hapa akifa pamoja na Dieudonné Rukaninde na alikufa pamoja na Alexis Mbeta naye alikufa. Hao wote ni Wanyamulenge ambao kabisa wamekuwa wakipigana pamoja na leta ya Kongo na wakipigana pamoja na wazalendo. Na nikikwambia tu kama Makanika alikuwa baba wa watoto tatu, lakini wote watatu alikuwa akiwaacha Kinshasa, na inaonekana ya kwamba amekufia huko nkambo za Fizi, huko katika mitaa ya Minembwe huko kabisa, akifa kabisa, drone ilimchimbua ilimtomponkumpo mulijile mulijile mulijileta atukubai atukubai atukubaita bazalendo batoto yetwe mubane pale Kongo ni yetwe. Niliwaambia kama Kongo ni ya Wakongomani na yule ambaye atakaye kuya itamkomboko. Mimi ni Kolomboko, kisikia nimecheka maki nina furaha kubwa, yani kuna mengine ni furaha kabisa, wakati ambapo bandia banamutosha anakuwa elimine dans cette monde eh? Pale unasema kabisa watoto wetu wako wanafanya kazi. Mambo kama na haya ni mazuri, ni habari njema kabisa kwa wakongomani wote ya kwamba Makanika hayupo tena duniani, hayupo tena duniani. Basi kudanganya seme aliponyoka kifo. Nakwambia tu kama Makanika alipata cha mtema kuni, aliona kile ambacho alikia tafuta Mkongo. Kongo ilibalea ikabapatia magrade ikabapatia makazi, lakini wanaisaliti. Sasa Kongo ya usaliti hatuna, na hapa kabisa tunashukuru sababu mambo iko naendeka vizuri kwenye uwanja wa vita. Wakati tu wa maimai wazalendo walikamata uongozi muplaine de la Ruzizi, mambo iko nenda na geuka. Nakwambia hii niko nakwambia ni kweli. Wakati tu walikamata maongozi muplaine de la Ruzizi na mambo inaenda ina wazalendo walipokamata Plaine de la Ruzizi, yani walipokamata mahali hapa kwenye Plaine de la Ruzizi yote kuongoza, yani maongozi ya Plaine de la Ruzizi yote ikakuwa ndani ya mikono yao kuanzia Kuanzia niseme hapa Kamanyola kwenda mpaka kisu tutafika huko ngambo za Fizi, kote ni wazalendo wanaongoza huko kote kabisa. Nikwambie tu kama mambo iko matata kabisa, eh? Mambo iko matata, nikikwambia ya kwamba vitu viko nguvu, ndugu yangu, usikamate kama vitu ya kawaida. Walipokamata Plaine de la Ruzizi kwa uongozi wao kabisa, hapa ilikuwa ni vizuri sana kabisa, na hapa inaonekana kabisa mambo iko mazuri. Mbele tuendelee na maongezi yetu, acha kwanza tusikie maoni ya watu ambao imekuwa hapa kwenye SMS yetu, na tuseme hivi, hatutasema jina lako, tutasema message yako, kwa sababu ni lazima tuwe na akili kwa ngambo mwingine. Inasema huyu anasema hivi: tunapikia aksante kwa wazalendo wote, félicitations à vous les wazalendo, peace, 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 peace et force, force à vous, je vous souhaite depuis Lubumbashi. Vraiment tunasema asante sana. Bonjour Kolomboka, wazalendo oye oye, Mungu atajibu maombi ya Wakongomani. Ndiyo kabisa, Mungu atajibu maoni yetu. Mungu awajalie ushindi. Ndiyo wazalendo, unasikia sasa watu wanawapenda sana. Mungu awasaidie wazalendo wetu, asante sana. Mungu awatie nguvu, avance, avance, et l'ennemi doit sentir. Ndio, yaani tuko tunasoma message za watu tukizibananisha. Huyu naye anatupatia kabisa, anasema okay. Na hapa ni vizuri sana kabisa. Huyu naye anasema hivi, Mungu awape ufahamu ya kujua pambanua adui. Ni vile kabisa. Aha, huyu naye anasema aseme Kamanyola inaenda hivi: Kamanyola, Katogota, Luvungi, Bwegera, Luberizi, Mitarule na Yakabere, Sange, Kabunambo, Runingu, Kiliba, kisha Kawizi na Uvira. Huko kote awaya kamata kabisa, awaya kamata kabisa. Nakwambia kama ukweli kuko yaani wale watu ambao wanasema uongo sana, tuko tunawakamata kabisa. Sisi ni wazaliwa wa Kongo, yaani tena wakongomani halisi wasiochangiwa. Kolomboka, félicitations et courage wazalendo, tuko nyuma yako. Merci mzalendo. Antuka na mimi niko nyuma yenu kabisa kwa kuambia moja kwa moja kabisa. Ukitaka habari ya kweli ya wazalendo na M23 muniambie mie, nitawapatia kabisa. Na kuko kilalo yenye inaunganisha Rwanda na Ngomo. Hii ni kilalo gani? Inawezekana kale ka kilalo kadogo, ndiyo mimi nakumbuka mon frère, kuko kengine ka kilalo ka kidogo kinye balitia hapa juzi juzi, kale ka kilalo akakukuwaka. Sasa kale ka kilalo kalitiliwa hapa juzi juzi, kale ka kilalo kanaunganisha Ngomo na Rwanda. Et aussi pale il faut kabisa tunafuatilia vitu ya pale mzuri kabisa. Wazalendo président awafanye armée wa taifa kabisa. Hii ndio armée yetu kabisa, wazalendo. Courage, ni wazalendo njo jeshi la Kongo kabisa. Eloko ya makasi wazashu hapa kabisa ni mtamu kabisa. Bonjour mon frère Kolomboka, pour votre information, waza waza, courage vraiment. Ah, ne cédez pas à l'ennemi. En tout cas, hapa ni mzuri kabisa. Tuko tunasoma meseji. Tunakufuata vizuri sana. Nos félicitations à nos frères Wazalendo et force à vous. Unasikia kabisa hapa, nyie munasema bongo, hakuna mwenye anaweza sadiki byenu. Huyu yeye ndasema jina yake wanamuita Jacques Kayeye, ndio mwenye anasema sisi tunasema bongo, hatuwezi sadikiwa. Hakuna shida mon frère, hatukukuwa ambio tusadiki. Unasikia papa Jacques, mimi nasema jina yako we, Hatukukwambia utusadiki, hapana. Kusadiki kwa Toma ni kwa kujionea, si ni vile ndugu yangu? Mimi sikwambia unisadiki, nakwambia tu unifuate, unisikie. Ukitaka unisadiki, ukitaka usinisadiki, mimi sione ile, ila kitu ya kwanza nitasema ukweli, na ukweli wote unaluma ndani ya roho, kwa sababu Wakongomani munapenda babadanganye. Mais moi je ne peux pas tromper mu vitu vyenye abiko bizima kabisa. Nikwambie kama wazalendo wanaendelea kupiga vita vizuri hapa Kamanyola na mahali pengine pote kabisa. Nikwambie tu kama hakuna cha kuogopa, shia tuogopake na hatutaogopa. Tuogopa nani? Nani mwenye utaogopa? Wale ambao walifata mitingi ya Panzi, walifata mitingi ya Panzi. Acha nikwambie, chef de quartier pro M23, na ni mzuri gisi munyipe ikwe mko mnina munajionesha, tukwenda tunabaona kabisa. La watu nilipenda watu wa Bukavu, watu wa Bukavu ni watu wazuri sana, yani wanajua karibisha bageni kabisa. Bukavu, Bukavu. Jamaa anasema mambo yote, siri zote za ndani. Aseme ukiona mtu anatoka mchumba ya mama yako na anavala kikwembe, umuite babako. Ile ndio neno ya kwanza alisema. Neno ya pili alisema kesho kuko kitu wanaita salongo général ya muji yote ya Bukavu, na kila mtu inabidi akwe kwa ile salongo. Kisha akasema hivi, mwenye haiko kusalongo ataadhibiwa vikali. Aseme abo abana prison. Ndio ile alisema abo abana prison, akusema shie hatuna prison. Abo abana prison, ndio ile walisema. Aseme abana prison. Sikiliza kale ka video mzuri kama uko nako. Aseme abana prison, fimbo ndio prison yabo. Donc kama ukwenda kwa ile salongo, prison ni moya, ni fimbo. Anasema na mie peke yangu hapa shefu mwenye balitia balinipatia fimbo yangu yenye ndakuwa napiga mo bajamaa. Batu ya Bukavu balipiga mikono, wow, tunafurahi ile fimbo tuoneshe hayo kama uko nayo, tuoneshe hayo kabisa, ututilie hayo wazi wazi kabisa, ile fimbo tuione yenye balikupatia. Jamaa akasema kabisa, tunajua kama Mungu iko. Fimbo iko. Niliona kwa ile video ba mingi bashanyolewa kipara mage moya danger, je ne sais pas pourquoi. Kumbi tunakuwa na domo tu, kipara isha kamilika kabisa kule. Tatia mona madame. Mtakuwa shote bashaule wala bakamukalange. Mimi nakwambia kipara isha nyolewa huko, mapapa wote washakuwa vipara mubichwa. Ba jeune tushakuwa bashaule shie wote. Donc ni kusema vipara maana ishakuwa njo mode ya Bukavu kwa sasa. Bapapa washanyolewa vipara, manake ile wanaita mkwabo. Walitia na mafuta ya mawese. Ni hatari kabisa ndugu zangu. Jana batu nilibambia kama kitu yenye inaitwa Kamanyola haijakamatiwa, na msiko munatufanyia mamontage, munazania kama shi hatuna akili. Nous avons cerveau yetu iko natumika, tuko natumika sana. Hii vita inazima tuipigane gisi yote ile, tutaipigana mu niveau yote. Hawezi kutuambia kama ulishakamata Uvira, ulishakamata Kamanyola, ulishakamata Ruvunge, ulishakamata wapi, na shie tuko tu hapa tuko tunaangalia. Hapana. Kamanyola Iko Kamanyola. Ukitoka Mungomo unaingiaka Kamanyola, na wazia ni vile donc, ukitoka Mungomo kwa kwanza kwenye utakanyaga kwenye zamani goudron ilikuwa inaanzia ni hapa Kamanyola, juu munyunga mkukua goudron, mu Plaine de la Ruzizi njo mulikuwa goudron. Sasa Nyungwe kwenye goudron ilikuwa inaanzia mu niveau ya Kamanyola njo ilikuwa inaanzia. Sasa muniambie sasa, aba batu wanasema balikamata Kamanyola, awaja kamata Kamanyola, ili mnabambia ni kweli. Kamanyola ingali extrait ya wazalendo. Acha niwaambie mahali pote kwenye wazalendo banakaba kabisa mzuri sana mwa hii tronçon ya Uvira. Donc ni kusema hivi, Kamanyola bazalendo biko Kamanyola, Katogota bazalendo biko Katogota, Luvungi biko Luvungi, Bwegera biko Bwegera, Luberizi biko Luberizi, Mitarule biko Mitarule, Yakabare biko Yakabare, Sange hapa ni Sange, nasikia Kabwanambo biko kabisa Kabwanambo, Runingu biko Runingu, Kiliba biko Kiliba, Kawizi biko Kawizi na Uvira biko Uvira. Pigia batu ba Uvira benye biko chini ya kitanda sai juu ya boga, ubapigie tuone kama abatakuitika. Hii partie yote niko nasema jana yote ilikuwa ni masasi tu, mvula ya masasi. Donc ni kusema aba ba M23 balipita njia ya chini na migulu, gari ya nani ya bya Mungu baliipiga roquette, batu basita, basoda basita ya M23 bakaishia pale, njo balianza sasa migulu. Bya Mungu yakarudia kwanza Bukavu, au wengine bakaavancer. Sa mukuavancer njo balikia chomokea ku banaita nini tena, ukibudongo, ile mafasi kwenye ba mama walikuwa wanaenda chimba zamani, ile makibudongo ile, njo kwenye balichomokea. Sa balichomokea pale, bazalendo bakabasikia kama bashachomokea pale, abakubaatake, bakabaacha kwanza baingie. Sa baliingia aka katronçon ka mwanzo hapa kwa shangazi hapa kwa marestora, njo kwenye balikutana batu biko mu manyumba, bakabatosha kungufu, bakabatosha kungufu, njo bakaanza ongea nabo. Bya Mungu ukiona alikuwa anaongea na boga polepole pole sana, njo huyu mama wa société civile mu ngambo ya Sange akamuuliza hivi, akamwambia: "Papa, shi hatuna problème na mtu na hatuna problème na amani yenu. Kitu tukenye tuko nakyo problème ni juu munaweza kuya munaanza kutumaltraiter, mutupige. Kitu ya pili, mukamate banamuke kama batu bengine, musiwalale, yani musiwabake, musifanye bitu ya mbaya, eh? Na kitu ya tatu, inabidi muangalie gisi gani mutasécuriser, mutuambie na siku yenye tutaanza kutumika makazi zetu." Lakini bya Mungu akamwambia papa, aseme: "Mama, kitu ya kwanza ni amani kwanza, tuangalie gisi sécurité tarudia mwa mingine yote." Na akusema ingine kitu. Tuko tunafuatilia kila kitu à la loupe, mes frères et sœurs, hatuwezi badanganya, na nikikudanganya basi unavumilia. Ukisikia tu mimi nakudanganya, wewe tu unavumilia, unasema basi acha tu nidanganye vile nivumilie. Ndugu mpendwa unayenifuata kwa nafuata Kolomboka, acha kwanza tuguse guse ngambo ingine, tusikie huku ngambo ya pili banasema nini huku kabisa. Tusikie ngambo za Beni huko kabisa, Beni, Beni, Beni. Huku Beni kunaonekana nako mapambano ambayo inatokea katika mtaa wa Beni, ni katika pori inayosogelea mji wa Beni, na hapa watu wote wako kabisa, wako kabisa chonjo. Banasema kama le M23 rwandais est déjà autour de Kisombiro, à quelques kilomètres de Lubero, centre proche de Butembo.
Nasikia donc biko banaanza karibia ngambo za Butembo huko au grand mont de grandes décisions dues à étage de leadership. Unasikia kabisa kama Butembo, Beni huko mambo iko inachanga kabisa, na hapa tunaendelea kuomba Mungu asaidie bandugu yetu benye biko kule Beni, Beni kabisa. Mambo iko matata sana Uvira. Depuis mercredi, on met des durs restants de la plusieurs quartiers de la ville d'Uvira selon l'information parvenue les forces armées de la République démocratique du Congo et les combattants Wazalendo auraient quitté la ville. Certains militaires des dirigeants et vaincus au pied vers les ports de